Ayubu, mikono juu.
Oh yeah, burudani ya masumbwi inarudi upya. Mtazamaji wa Medani TV, Peak Time Media, kwa kutambua mchango wa wadau wa masumbwi na michezo yote nchini Tanzania, wameamua kukuletea tukio lingine la kihistoria ambalo litafanyika mji kasoro Bahari, Morogoro. Ifakara ndio sehemu pekee ambayo kesho litafanyika tamasha la vipaji ambalo litapigwa katika uwanja wa taifa wa Ifakara. Sasa nikufahamishe kuwa mabondia ambao watapanda ulingoni siku ya kesho wakikutana wote kutoka Morogoro na wale wa Dar es Salaam wamepima uzito leo katika stendi ya magari madogo ambayo ipo mjini Ifakara hapa, ambapo wamepima uzito na kujiweka tayari kwa ajili ya pambano ambalo litapigwa hapo kesho katika uwanja wa Taifa. Sasa baada ya kupima uzito, mabondia wamesema nini? Kila mmoja amejitamba kwa nafasi yake, huyu akisema hili, huyu akisema hili, lakini kubwa zaidi ni kuelekea hiyo siku ya kesho ambayo kila mmoja ana shauku ya kuifikia. Tuwasikilize mabondia wamesema nini.
Kwanza kabla yote naitwa Ayubu Mjerumani, ni bondia kutoka Morogoro. Nimekuja kucheza hapa Ifakara na ndugu yangu anaitwa Peter kutoka hapa hapa Ifakara. Nachopenda kuahidi wapenzi na mashabiki wote wa ngumi kutoka Ifakara, Morogoro na Tanzania nzima wafurahie kitu ambacho wametegemea, yani kitu ambacho wamezoea kukiona kutoka kwangu. Mi bro, sina fight za kubahatisha, sina fight mbovu. Kesho ndo tutajua nini ni nini. Mara nyingi mimi wapinzani wangu hawajawahi kumaliza, sijui kwa upande wake. Kama akafanya mazoezi vizuri anaweza akamaliza.
Bwana, kwa jina nadhani namna asinifahamu, Edali Mchanjo, timu Nyuki, timu Blue Fire aka Upupu. Natokea timu JKT, timu kambi ngumu JKT Mgulani pale. Kwa kwanza nikipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii afya fresh. Nikipenda kupeleka pongezi, shukrani nyingi kwa makocha wangu, kocha Maneno, kocha Mazimbo, kocha Muksini, kocha Kimwaga. Wote makocha wangu najua pale wa maintaining vizuri pale timu JKT, wakina Kudula wote pale, kwa hiyo maintaining fresh. Kwa hiyo atarajia kesho kuja kuonesha mashabiki wa Morogoro, kuja kuonesha kazi, mpinzani kumpa chai nzuri kabisa, tampiga hizi ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nadhani hamna tena kingine kwamba kigeni kwangu mimi, asenifahamu anenifahamu aje kesho kuniangalia Morogoro Ifakara hapa, kitu ninachokifanya. Yaani sio poa, yani usikae.
Bwana, mimi naitwa Lazaro Ndandika, hali maarufu kama Van Damme. Kwa sasa niko hapa naishi Ifakara, lakini mimi ni mzaliwa kutoka pale Mgeta na familia yangu ipo pale, ila nawakilisha Ifakara sababu nafanyia kazi hapa na boxing nimeanzia hapa na pia vile vile gym langu ndio liko hapa. Kwa hiyo nawahakikishia mashabiki wangu wote wa Ifakara kwamba kesho ni shosho, nimefanya mazoezi ya kutosha, nimekata weight vizuri na niko mwepesi. Kwa hiyo kesho wategemee ushindi kabisa, ni raundi ya pili. Mimi naamini kabisa kwamba game linaisha. Kwa hiyo wasichelewe.
Kwa jina natokea Anwar Mlawa, natokea Dar es Salaam, mtaa Mwananyamala. Pambano lipo na bondia wangu, mpinzani wangu anaitwa Ibrahim. Ninachopenda kushukuru weight imekaa, nashukuru sana Mungu. Kwa kesho mtarajie vitu vizuri, mje kuona boxing inavyochezwa.
Watu wa Ifakara watarajie kipigo cha aina gani?
Yaani asiwezi jua sababu matokeo yanatokea yoyote tu, lakini wategemee kuna mchezo mzuri. Mchezo mzuri, kila mtu atafurahia kazi nzuri. Yeah, hapa ni no pain no gain, yani ni kazi kazi.
Basi hiyo ni burudani kutoka Ifakara ambayo imetokea leo, lakini nikwambie tu wewe mdau wa masumbwi ambaye popote pale ulipo una uwezo wa kufika katika uwanja wa Taifa Ifakara. Nikukaribishe sana hapo kesho Julai 22, 2021 kushuhudia tamasha la vipaji. Lakini nikwambie tu bondia maarufu wa ndondi hapa Tanzania Twaha Kasim Rubaha maarufu Twaha Kiduku, yeye kwa siku ya kesho anatarajiwa kuwa mgeni maalum wa shughuli hiyo kwa ajili ya kutoa sapoti kwa mabondia hawa wadogo ambao pengine wana ndoto za kufika pakubwa zaidi. Kwa hiyo nikualike, lakini pia nikwambie endelea kufuatilia Peak Time Media sasa hivi kutoka Ifakara stendi ya magari madogo. Mimi naitwa Florian Utahiwa, endelea kufuatilia Medani TV.
58. Charles Kinana kilogramu 58.
Haya sasa, lile pambano kali la ngumi lililokuwa linasubiriwa kwa hamu limewadia. Pambano la kusaka vipaji, ngumi nzito kushuhudiwa katika uwanja wa Taifa Ifakara kule Morogoro. Ni siku ya Idi Pili. Wakali watakaopanda ulingoni ni Charles Chilala dhidi ya Twalibu Tua, Muskin Swalehe Al Kasusu atazichapa na Ino Zombi, wakati Haidari Mchanjo dhidi ya Kudura Tamimu. Twaha Kiduku atakuwepo. Global TV itarusha live bila chenga. Imedhaminiwa na Global TV, Smart Genie, Creative B pamoja na Big Time Media.